Vioo vyote unasema likija likibutua lile lenyewe, waliomo na wasiomo.
Acha bana. Basi. Bwana, wafanyabiashara wafichua siri vijana kuzeekea nyumba za kupanga, gazeti la Nipashe. Mzee wangu mzee Kapero. Bwana, vijana wanazeekea nyumba za kupanga.
Ni sahihi.
Maana wewe unapigaga hapa mikogo ya vijana.
Kwa sababu hapa kuna vitu vingi. Mtu azia kwa nyumba ya kupanga kwa sababu. Si ndio? Kwanza kwenye kipato chake, utafutaji. Shida ya vijana waliokuwa wengi wanatafuta kizembe. Sasa lazima utaishia humo humo kwa sababu kama ujitumi na uweki malengo. Unajua hivi vitu vyote ni malengo fulani. Kwa sababu mtu anajipangia malengo yake, kama mimi mwaka huu nitakachokipata chochote nikanunua hata kasehemu kadogo. Sasa kinachokuja kutuponza wengi, anapiga mahesabu yeye anakaa Tegeta. Sasa akienda ukaa nani Bagamoyo, Kiromo pale au kwenda ukaa nani Zinga kule, anaona kama anapoteza, bora nikae hapa hapa. Kwani hapa hapa kana cha milioni 5. Umeelewa? Hapa hapa Tegeta hii hakuna cha milioni 5. Yeye anaweza apate milioni 100 ndo anunue. Unanunua saa ngapi? Kwa hiyo utazeeka kwa staili hiyo. Umeelewa? Ndio shida inaanzia hapo. Lakini kama vijana wasione kama kuna sehemu yoyote kwamba kama pwani yote hakuna pori. Pwani yoyote. Mimi nakumbuka mwaka 89 nilikuja hapa. Ya, naenda na nitoka Mikocheni naenda Bunju. Bunju kuna nguruwe pori wa kufa mtu. Bunju hii kulikuwa na nguruwe pori wa kufa mtu.
Hiyo nakubali.
Ndio naenda kule nina shemeji yangu miaka hiyo, naomba shemeji yangu kweli yaani unakuja kununua nguruwe huku. Nguruwe. Sasa siku hiyo tulichelewa tuyara pale Bunju pale. Kuna mzee mmoja alikuwa amejenga nyumba yake ameweka mabati ya madebe. Tuyara pale kwa sababu gari ilituacha kutoka Bagamoyo kuja huku. Tuyara pale mzee akatokea moto mpaka asubuhi. Ndio gari inakuja kutuleta kwa Chamwenge tunaenda Mikocheni. Kwa hiyo sasa vijana ukipata hela zako, wewe usiwaze hapa mjini. Nenda kokote, pwani kote huko, wewe nunua eneo lako, weka, uzee ukikaribia nenda kaweka futi ya madebe utaishi.
Safi sana bwana, hiyo nzuri hiyo. Sijui babu wa shamba nakumbuka aliniambia na nyumba za kutosha. Hivi uliacha kupanga babu wa shamba wewe mwaka gani? Ilikuwaje? Kidogo.
Bwana, mimi sina nyumba bana. Mimi bado napanga na nitoe experience kwa ajili ya hii hali, kwa sababu tayari na mimi nimo kwenye wale watu kwamba tuache uoga wa maisha.
Tuache?
Tuache uoga wa maisha. Uoga wa maisha kwa sababu gani? Vijana wengi tumekuwa tuna tamaa kuliko kujituma. Umefahamu eh? Moja ya hayo ndio ile analolisema Kapero kwamba mtu unataka uishi Tegeta kwa sababu pana mesheni nyingi za pesa. Sawa basi Tegeta fanya ndio sehemu yako ya mission, lakini maisha kayafanye kule mbele ambako wewe kutaweza kukusaidia. Ukipata shilingi 10,000 yako kuonekana ni nyingi. Tegeta ukipata 10,000 bado una hela. Umefahamu eh? Lakini wewe unang'ang'ania kwa sababu unajua kila kukicha utapata 10,000. Nenda kakae Mivumoni huko Madale ndani ndani huko ambako ukipata 10,000 una uwezo wa kutumia 3,000, 7,000 asubuhi ukaiacha pale. Asubuhi unaamkia tena Tegeta unakuja kupata 10,000. Baada ya mwaka utapata kiwanja hata cha 3,000 pale cha utajenga kibanda chako cha chumba kimoja, unaunganisha, unaunganisha, mwisho wa siku unajikuta wewe una bonge la nyumba ambalo ukiulizwa umejenga shilingi ngapi hujui.
Sawa. Babu wa shamba unajiita ushauri kwa vijana, sisi vijana. Babu.
Eh?
Sisi vijana.
Jamaa, mimi kijana.
Mzee.
Kijana bwana. Wewe unaniweka Wewe unaniweka babu wa shamba si jina.
Si babu wa shamba. Haya. Bwana, vijana wanaishi sana nyumba za kupanga, yani hawajengi mapema, imeandikwa huku. Moja ya kitu ambacho siri vijana kuzeeka nyumba za kupanga. Bwana vijana, mbona wewe si kijana bwana? Tuanze na vijana huku. Bwana ndugu yangu vipi? Hii hapa hii. Vijana vipi? Na nisikie maoni yako hapo bwana kwenye hili. Kuzeekea kwenye nyumba za kupanga. Vipi ikoje hii? Wewe ndugu yangu ushajikwamua hilo?
Hilo bado.
Bado. Unafikiri shida nini hasa?
Shida hapo jitafute tupate maendeleo.
Mzee wangu ulikuwa unasema?
Yaani hapo kuna siri moja ambayo ni ngumu ila watu wakati kuielewa. Kwa mfano mtu aliyepanga Magomeni, si ndio?
Hawezi kujua kwamba maeneo ya Bunju kuna viwanja vya bei ndogo, si ndio? Mtu anayekaa kule Posta kule kapanga pengine kule Kariakoo, kwa sababu akiamka asubuhi anakutana na watu wanaokuambia viwanja mabilioni 800, 900. Kwa hiyo hata akili inadumaa kule kule. Kama kijana bora utumie nauli kubwa, ukae huku pembeni, kwa sababu kaa huku kama mtu unakaa Tegeta kuelekea, kwa sababu ukikaa maeneo ambayo kuna watu ambao wana chini kidogo, atakwambia bwana fulani ana shida pale, anauza eneo lake kwa milioni 3 au milioni 2, kumbe unazo. Lakini Kariakoo ukisikia mtu anakuambia Magomeni, anakwambia mtu anaenoka anauza na shida, anakuambia milioni 500. Sasa kijana unaipata wapi? Kwa hiyo akili inaenda kudumaa kulingana na jinsi ulivyo. Mfano, kuna vitu ambavyo mtu anayekaa Tegeta anaweza kwenda Mwenge, ndo mjini. Wa Mwenge anaweza kwenda Magomeni, ndo mjini kwake. Wa Magomeni, kijana anaishi Kariakoo anawaza kwenda nje ya Ulaya, kwa sababu akiamka asubuhi anakutana na watu ambao wanakuambia bwana, nimetoka Marekani, nimetoka China, anawaza mawazo yake kwenda kule. Kwa hiyo vitu mazingira yako hivyo. Kwa hiyo kijana anatoka kijijini, anatoka sehemu yote, bora ukae ukapange nje ya mji ili akili ikae sawa na uweze kupata vitu kwa urahisi.
Bwana kapange nje ya mji, akili ikae sawa kijana. Mambo yaendelee. Sawa. Sasa hii imeandikwa bwana pia pale mkoani Manyara, wafanyabiashara wameiomba tume bwana Rais ya maboresho ya kodi kuhakikisha bei ya vifaa vya ujenzi inadhibitiwa nchini ili kuwapa fursa vijana kujenga nyumba za kisasa na kuepuka kuishi nyumba za kupanga mpaka uzeeni. Napanga mpaka rafiki yangu akwaje sasa na nini, hatuwasemi, imeandikwa na wameomba vifaa vya ujenzi vishushwe.
Au wametoa ushawishi kwa watu kama nyinyi.
Mimi.
Watu kama nyinyi ambao tayari mna ajira zenu ndio wametoa ushawishi huo.
Kwa hiyo wengine hawahusu.
Kupanua mawazo ya wale ambao wako pembeni ya ajira.
Wasiokuwa na ajira.
Sisi mawazo ya mimi na Kapero yanapanua kwa hawa ambao wako huku kwamba vipato vyao wasivione ni vidogo, vina uwezo wa kuwasaidia na kuwakimu na kupata maeneo ya kuweza kuendesha maisha yao. Umeelewa? Hata hapo ulivyosoma hapo unagundua kabisa kwamba amekulenga wewe Bwana John.
Mimi tayari.
Sawa, pamoja na kwamba tayari, lakini bado kuna ambao kama wewe. Kwani unataka kuniambia wote wamejenga kama wewe?
Mimi mzigo wangu huko basi haya hapo.
Kapero ana vijana wengi anawapangisha kila siku, wafanyakazi wa serikalini, makampuni, mashirika ya umma na ya binafsi wapo.
Sawa bwana, wazee wangu hao. Ingawaje ni vijana wenzangu wakishusha nondo kwa namna hiyo. Bwana, tazame mengineyo. Tibaijuka, uamuzi huu wa Trump WHO, yani huu hatari kwa Afrika, AU ikutane haraka, atoa tahadhari ARV kuadimika. Bwana aliandika kwenye mtandao wake wa X kuhusiana na Donald Trump, rais wa